J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024.
Naomba uongozi wa Simba tusitumie uwanja kama wa nyumbani. Uwanja tusitumie.
Kuna changamoto
Yes, kwa sababu leo tuna mchezo bora wa kuwakilisha nchi kama taifa. Timu ya Azam inafanya mazoezi asubuhi hapa. Inatafuta nini? Kama maadui zetu wameingia hapa, tunajuaje? Huu uwanja sio wa kufaa kutumia mashindano ya kimataifa. Juzi nimpigia simu mwenyekiti wangu Mangungu, hajapokea simu yangu. Nimemtumia message haja reply, natumia maikizi. Mheshimiwa Mangungu, tunakupenda mwenyekiti. Tunaomba wewe mwenyekiti Salim Abdallah Try Again, CEO wa Simba, kama tunataka tufanikiwe kuingia robo finali, huu uwanja tubadilishe. Hatutaki uwanja Chamazi. Haiwezekani. Hivi nikuulize, Azam wana mechi lini?
ya ligi,
Sio ligi, wana mechi lini?
wanasafiri kwenda Dodoma
Mechi wanacheza lini?
Jumatano.
Sasa kuna lazima gani wacheze leo mazoezi? Sisi tunawakilisha nchi.
Dokta, hapo
Hawakupaswa kufanya mazoezi leo kwenye uwanja ambao sisi tutatumie. Wameingia hapo kutafuta nini? Hivi tukisema Azam ndio adui zetu tukosea? Kwa mfano, unajua Simba tuna maadui wengi. Unaona? Na haya ni mashindano makubwa. Kuqualify hapa Simba imeingiza bilioni 1.5, unajua hiyo?
naelewa.
Yeah, bilioni 5 imeingia. Tukiqualify robo finali bilioni 2, nusu finali bilioni 2.5. Tukiingia finali bilioni 3. Hujacheza tu hapo, hujashinda, hujachukua kombe chenyewe. Kwa hii ni vita. Simba na maadui wengi. Leo unaruhusuje uwanja ambao tunatumia kuwakilisha nchi ya Tanzania kwa bendera ya Tanzania, na wewe Azam team ni Mtanzania, unasema unataka kufanya mazoezi hapa? Kweli inawezekanaje? Hatutaki hizo habari. Hatutaki. Mangungu, Mheshimiwa Mangungu, Salim Try Again Buhene, CEO wa Simba. Huu uwanja haufai kuwa uwanja wa nyumbani wa Simba hasa kimataifa. Kama kutoboa, tutalaumu watu wengi, lakini shida huu uwanja hautufai, sio uwanja wa Simba.
Sawa dokta, tumalizie hapo. Haiwezi kuwa alam kwa hivi vilabu vikubwa viwili ambavyo vyote vinautumia huu uwanja. Kumekuwa na lawama, mashabiki wa Young Africans jana wamelaumiwa kwa wakati wanahojiwa na waandishi wa habari, wakati wanasherehekea kuvuka kwao makundi, wanatolewa mapema sana uwanjani na walinzi wa uwanja wa Azam FC.
Unaona?
Leo hii nyie pia mmelalamika Azam FC kufanya mazoezi siku ya mchezo. Haiwezi kuwa alam kwa viongozi wa hizi timu mbili kuamka pia kukumbuka kwamba tunastahili kujenga uwanja wa kwetu.
Yes, of course, kama timu kubwa, kama Simba, sisi Simba timu kubwa. Mikakati ya kujenga uwanja ipo na tunashukuru Mungu. Baada ya kuja Imani CEO Kajura, tumeona anakwenda kasi kutafuta vyanzo vya pesa, maana yake kuibua miradi mbalimbali ambayo itaingizia pesa klabu na hatimaye financial muscles kuwa kubwa na hatimaye kugenerate fund ambayo itatusaidia kujenga uwanja. Na Kajura sikufichi, ni bonge moja ya CEO na tuna imani naye. Si binafsi ametupromise kabla hajaondoka kuwa CEO, Simba atapata uwanja. Unanielewa? Kwa hiyo hii ni call up kwa sisi Simba kujenga uwanja wetu. Hatuwezi tukawa tunadharauliwa na timu kama hii. Unakuta kwamba asubuhi saa 5 mageti yamefunga, walinzi wetu wako hapa. Mimi mwenyewe nilikuwepo hapa. Jana usiku watu wataka kuondoka mpaka wamepigana hapa. Kuna watu wataka kuondoka uwanjani hapa. Hapa uwanjani wataka kuondoka watu hapa. Wamekomaa, watafanya nini? Mechi haikuhusu wewe. Wewe ushatolewa zamani huko, maskini ya Mungu. Hata Afrika haikujui. Unataka wewe unakaa hapo unasubiri nini? Unazuri? Ba tuachieni, unasubiri nini? Huu uwanja sio mali ya Simba, is okay. Tunashukuru kwa kutusaidia kutukodisha, tumetoa hela na hela wameingiza, lakini kama tunataka tufike mbali kama timu, huu uwanja upaswi kuwa uwanja wetu wa nyumbani. Mechi za ligi tunashukuru tuna uwanja wa Uhuru, umeona? Boli linatembea, matokeo tunapata, upate matokeo.
Yanapatikana.
Sasa unazuri. Mechi za kimataifa uwanja huu si hatutaki, na tutampigia kelele Mangungu. Ni mwenyekiti wetu, ni mwenyekiti tumemchagua sisi Mangungu. Unaona vizuri? Na mimi kimazaba tampigia simu. Mwenyekiti, unaona? Tuliwaambia uwanja huu haufai. Unaona leo tumeshinda kwa tabu. Miaka 4 Simba tukaqualify kwa kishindo. Leo tumeshinda kwa tabu. Lakini tunashukuru Mungu, alhamdulillah tumesonga mbele.
Changamoto hapa dokta ni kwamba uwanja mkiulipia unakuwa ni mna haki nao kwa wakati huo, lakini umetumika akawa tayari nyinyi mmeshaulipia, sio?
Ndio. Yeah, tumeshalipia hela afu unaweka timu ifanye mazoezi. Usingechukua hela basi. Tumeshalipia hela na mind you, game za kimataifa kukodisha uwanja huu ni dola 6,000. Unajua eh?
Milioni kama 15 hivi, dola 6,000. Mechi za ndani milioni 5 na 9,000 kama unajua, kama unafahamu. Tumeshawapa hela. Unaruhusu timu train hapa wakati mechi yako ni wiki ijayo tena Dodoma huko shamba. Si mambo ya ajabu haya. Sisi tunawakilisha, tunapigania nchi hapa, tunawakilisha nchi kimataifa, twende mbele. Rais wa mpira wa mguu yuko hapa, wa TFF, mawaziri wako hapo wa michezo, wanapigania timu isonge mbele ili tukiingia group stage zile nafasi 4 za kila mwaka zinaongezeka. CAF ranking za FIFA na CAF zinaongezeka. Mpira wetu wa Tanzania unasogea mbele, ligi yetu inapaa. Leo ligi namba 5, Simba akifika robo finali, nusu finali, ligi namba 6, ligi namba 4 au namba 3. Si advantage hiyo, lakini kuna watu ambao kazi yao wamekaa huko kuizofisha Simba. Asubuhi wanaingiza mchezo wachezaji uwanjani hapa kutrain, eti nao wana train. For which? Yeah, for which nonsense. Yaani ni ujinga, ni mambo ya ovyo. Kwa binafsi mimi nimeumia sana. Nimeumia kama Watanzania walipaswa kutusupport sisi kuona kama tunafanikiwaje, lakini sio wao kutupiga kwa engo nyingine ili tusifanikiwe. Na wameshindwa kwa uwezo wa Mungu. Wameshindwa kwa jina la Mungu. Wameshindwa, tumeenda.
Imeenda hiyo.
Eh? We jana hapa watu wabaki hapa, eh? Alafu wanabaki hapa mpaka saa 8. Sio Simba, sio makomando wa Simba, sio viongozi wa Simba. Unaona vizuri? Tunajuaje kama wao hawajatumika kutuhujumu sisi? Eh? Inawezekana wametumika kutuhujumu sisi bila kujua. Kwa wakati mwingine sisi tunaona kwa jicho lingine, na sisi tutakuwa tuwasaidii na tutashirikiana nao kwa mambo yao mengine. Tunawajua. Simba timu kubwa, ina miaka 80 plus, huwezi kuiangusha leo wewe kidodo, umeanzisha juzi. Babu yangu mimi kwa mwenyekiti wa Simba wilaya ya Kibondo mkoani Kigoma, amekufa ameiacha. Baba yangu kama mwenyekiti wa Simba mkoa wa Kigoma, kafa akaiacha. Mwanao nimerisi, nitakufa nitaiacha. Simba itaishi forever. Lakini hawa wengine hawa tutafuta ubaya. Unajua wakati mwingine kuna mtu anakuchokoza, anataka useme maneno yako. Unajua mimi unajua kusikia ongea hivi. Kuna watu wengine wanakuchokoza ili uongee. Sawa? Sasa msichokoze. Sisi maneno ya shombo tunayo. Sisi ni Waswahili, tunakaa Uswahilini. Unaona vizuri? Maneno ya shombo tunayo. Shughuli sio yako, unavaa kiboba cha nini? Mwenzako ameolewa unavaa shera ya nini? Eh? Unaona vizuri? Wamefukuzwa walinzi wetu wengi, wamefukuzwa hapa jana usiku, walinzi wetu wengine wameumia hapa, walinzi mpaka 7 za usiku wamefukuzwa hapo, walinzi wanafukuzwa hapo. Kwani tukisema wametuhujumu tutakataa? Na leo tungefungwa wangetupata. Leo tungetolewa leo. Wangetujua sisi kina nani. Bahati nzuri tumefanikiwa. Leo tungefungwa wangetupata. Wewe unazuia operations staffs wa Simba wasifanye kazi zao hapo, unazuia kwa lipi? Jamani, kwa lipi? Kwa lipi? Asubuhi unaingiza timu yako eti tunaenda kupasha. Jamani, for which? For whom? For how?
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.